Mtu anaposema ya kwamba huyu ndugu amenikosea, lazima kuna maumivu ambayo aliyapata yakaenda ndani ya moyo. Kuna maumivu ambayo aliyapata yakaenda kuumiza moyo wake. Kuna maumivu ambayo yamekuja yakatoboa moyo wako. Na ndio maana kuna watu ambao wakikosewa unaona wanalia, hajapigwa lakini analia. Kwani kwa sababu moyo wake, lile kosa alilotendewa limeenda moja kwa moja na kuumiza moyo wake, limeenda moja kwa moja na kujeruhi moyo wake. Na baada ya kuumiza moyo wake na baada ya kujeruhika kwa moyo wake, anaanza kuweka kinyongo juu yake, anaanza kuweka kinyongo juu yake. Kwa hiyo elewa hivi, kosa ili liweze kuwa kosa, kosa ili liweze kuwa kosa, linapokuja kwa mwanadamu, linapokuja kwako, halilengi tu kitu kingine ndani yako, linalenga kujeruhi moyo wako, kujeruhi moyo wako. Na wewe kwa sababu ukigundua kosa linapokuja linalenga kujeruhi moyo wako, hakikisha uliruhusu likajeruhi moyo wako. Na ili uweze kuponya jeraha lililoko ndani ya moyo lililosababishwa na kosa, dawa ya kutibu hilo jeraha ni kusamehe. Haleluya.